Chukua video nzuri.
Sawa.
Unajaribia.
No. Nishaingia mwenyewe. Basi inshallah endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea.
Fungueni pini hizo. Fungua pini. Fungua pini ili baadaye mpate shuka moja ije huko.
Pana mwamba hapa ndo maana. Isa.
Futa ya kijani juu, hiyo ije juu ya kijani. Iende moja kwa moja. Iende. Zote zinalingana na
Na mwingine. Tembea.
Fungua kidogo. Mnipe kidogo kidogo kwanza.
Kabla tena hiyo. Leta mkono.
Sio
Nianze kumwagia hapa huko kwenye nini yako. Isa ungeondoka watapigia wapigia hapa hapa humu ndani.
Huko maana hapa dongo.
الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na pia ndugu zetu wa madhehebu mbalimbali ambao tumepata bahati ya kushiriki mazishi haya, wengine mdogo wetu, wengine dada yetu, wengine mjukuu, wengine mtoto. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, hali ya hewa imetulia, tumeweza kumzika ndugu yetu. Kwanza kabisa kwa niaba ya wafiwa Wanatoa shukurani za dhati kabisa kwenu nyote ambao baada ya kupata taarifa hizi za msiba mmeacha mambo yenu, mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya kuja kushiriki na wafiwa katika msiba huu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na ajalie na nyinyi mkipatwa na jambo kama hili wapatikane watu wa kusimamia kama mlivyosimamia hili. Hatutakuwa na maongezi marefu sana, kwanza kutokana na hali ya hewa, lakini pia tutoe fursa baada ya mafupi haya ili turejee kule kwa wafiwa, tukamalizie dua, watu wakaendelee na shughuli zao. Ndugu zangu, Mtume anasema kafaa bil mauti wa'idhan, mauti yanatosha kuwa ni mawaidha. Lakini kwa msiba huu ni zaidi ya mawaidha. Binti huyu aliyefariki, mimi ndio nilisimamia ndoa yake mwezi wa 12 mwaka jana. Nilikuwa mshenga, lakini pia ndio nilisimamia ndoa yake. Mmoja alitoka Dar es Salaam kuja kuoa hapa. Lakini leo kaniambia mume wa marehemu kitu kingine cha ziada kwamba aliyomkuta kichanga hichi, maana kafa kwa uzazi, kwa kujifungua kama siku tatu amefariki. Sasa kaacha mtoto yatima, lakini mume wake naye alikuwa ananihadithia historia yake, naye aliachwa hivi kama alivyoachwa mtoto wake. Yeye mama yake alifariki baada ya siku 2 yeye kuzaliwa, na huyu kafariki baada ya siku 3, kamwacha mtoto wa huyu bwana ambaye na yeye alifiwa na mama yake baada ya siku 2 kuzaliwa, na mwanaye kafiwa na mama yake baada ya siku 3 kuzaliwa. Yeye ni wa kiume na huyu mtoto ni wa kiume. Kwa ni kitu cha ziada hicho ambacho sisi ambao tumebaki hai tunatakiwa tutafakari sana. Kwa hiyo yeye kazaliwa yatima na mwanaye anabaki yatima. Yeye alifiwa na mama baada ya siku 3 kujifungua, na mwanaye kafiwa na mama yake baada ya siku 3 kuzaliwa. Yeye wa kiume na mwanaye wa kiume. Kwa hiyo hapo kuna mazingatio. Kwa hiyo sisi ambao tulio hai, mshairi mmoja anasema almautu fi kulli hinin yanshuru kafana wa nahnu fi ghaflatin amma yuradu bina. Mauti kila siku kila wakati nakunjua sanda yako. Yaani ulivyozaliwa sanda yako imekunjwa, jora limekunjwa la sanda. Kila unapopitisha siku ile sanda yako inaenda inakunjuliwa. Siku ikiisha na wewe umekufa. Sasa inategemea na urefu wa sanda. Kama sanda ya binti huyu inategemeana na umri wake. Umri wake wa ndoa ni mwaka mmoja kasoro kidogo. Ndio ndoa yake ya kwanza na mume wake ndio ndoa yake ya kwanza. Ndani ya miezi 9 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala kapitisha hukumu, kamtenganisha. Mume kabaki hana mke, lakini kaachiwa mtoto. Sasa sisi tulio hai, hasa hasa vijana wenzangu, siku hizi mpaka wazee, unakuta hata mzee anaghafilika, yani kaisha zeeka, lakini bado anajiona yupo yupo tu. Kwenye mambo ya kumwelekea Mungu na mtume hayupo. Lakini mzee huyo kwenye siasa utamkuta yupo, kwenye dini kama miguu mibovu, lakini kwenye siasa utamkuta anaserebuka kwenye siasa ya chama chake na uzee wake katoka, lakini kwenye dini hatoka. Vijana ndio usiseme sasa, kwenye siasa wapo, kwenye mipira wapo, lakini kwenye dini wamejisahau, wamejisahau. Kwa hiyo tukumbuke kwamba mauti kila wakati inakunjua sanda yako tena. Hatujui mimi naizungumza na wewe ni muda gani utaondoka. Mipango yako mingine unaweza kusema bado nipo. Bana utasafiri kwenda, bado nipo, nitasafiri labda mwezi ujao, lakini umauti useme nipo nipo, hujui ni muda gani mauti atakukuta, ni kwenye mazingira gani yatakukuta unashangilia mpira. Maana vipi vinatokea wakati wote. Yatakukuta kwenye maholi ya mipira unashangilia goli na mauti nakukuta, na msikiti uko jirani, umeshindwa kusali, umeenda kushangilia mpira, tena unawapigia watu kelele wako msikitini wanasali. Au utakukuta kwenye siasa unaserebuka, unakata mauno na mauti anakukuta hapo. Au atakukuta gesi unazini, au atakukuta wapi? Kwa hiyo lazima uchukue tahadhari. Malengo ya kuumbwa kwetu, yule mshahara anamalizia nahnu fi ghaflatin amma yuradu bina, Na sisi tuko katika mughafala, katika yale mambo ambayo ndio makusudio ya kuumbwa kwetu sisi, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko kwenye mughafala. Sanda na kunjuliwa, wewe unaendelea kughafilika mpaka siku inaisha, tunatangaza umefariki, au watu wanatangaza umefariki, hauna chochote ambacho umekitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujiandae na safari hii, inamkuta mtu wakati wowote, na sababu lazima zipatikane. Huyu tutasema sababu ya uzazi, na hata mtu akifa akupa taarifa, cha kwanza kuuliza, lazima utauliza sababu, alikuwa anaumwa. Huwezi kuwa taarifa ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utauliza alikuwa anaumwa, kwa sababu zipo sababu za kifo, lakini kifo ni kifo tu. Hizi sababu ni sababu tu, lakini kufa utakufa kwa namna yoyote, uwe safarini, uwe umekaa, uwe unaumwa, utakufa. Sasa ni nini ulichokiandaa kwa ajili ya akhera yako? Kwa hiyo vijana wenzangu, wazee wenzangu, tujitahidi tumrejee Mola, bado pumzi ipo, bado afya unayo. Itafika mahala utataka sasa kumrejea Mola, lakini muda umekwenda. Kama Firauni alivyoona sasa anataka kuzama, akasema sasa nimetubu, narejea na muamini Mola wa Musa. Akaambiwa alana, hivi sasa, sababu umeona yameshakufika hapa. Sasa usubiri huko kitandani sasa, huwezi kusali, huwezi kufanya chochote, ndio ajifanya unamrejea Mola. Ulikuwa mzima, unaweza kusimama mwenyewe kwa maabudu Mwenyezi Mungu, kufanya hivyo. Sasa uko kitandani unajisaidia hapo hapo, ndio unajifanya sasa unarejea kwa Mola wako. Shekhe, alana, sasa hivi ndio nakumbuka, baada ya kuona afya imeshakuwa gogoro, unaelekea kaburini ndio unaanza kukumbuka. Kumbuka sasa hivi. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ampe moyo wa subira sana kijana huyu. Ampe moyo wa subira sana, kwa sababu amepata mtihani mkubwa. Pamoja kwa ndugu amefiwa, lakini mme kafiwa zaidi, kwa sababu akirudisha picha anakumbuka mengi, alafu kaachia sasa kichanga, kila kikiona kile anakumbuka, kila kikiona kile anakumbuka. Kwa hiyo tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subira, asiondoke katika mstari. Lakini na ndugu wote waliofiwa, waliopoteza binti yao, tuombee kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira, na sisi tuliobakia hai tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka na tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla pumzi haijakata. Mwisho, baada ya hapo tunaomba turejee kule wafiwa kwa ajili ya kumalizia dua. Kwa hiyo tumkaribishe Sheikh Juma atuombee dua mwisho ili tuondoke turejee kule kwa wafiwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, kwa sababu tumeambiwa turudi nyumbani kwa ajili ya maombi, basi niombe tufupishe kwamba tuanzie hapa tufika kule, kama ni tahtimu tuweze kufanya tahtimu. Tusome Ikhlas 5 inshallah. Baada ya hapo tuombe dua, tukifika kule tunamalizia tu inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها. اللهم اغفر لها وارحمها وعافيها واعف عنها، وأكرم نزولها وواسع مدخلها، واغسلها بالماء والثلج والبرد، ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم يا واسع المغفرة يا الله اغفر لنا ولها. اللهم يا واسع المغفرة يا الله اغفر لنا ولها. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والخبور والمغفرة على أهل القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbona pisha pisha? Kana leo hapo.